uliochakachuliwa. Na mimi nawaonea huruma, ndio maana nikasema mimi siwezi kukaa kimya, lazima niwaambie ili niwaondoe kwenye dhambi hiyo. Lakini kama wewe ni mbinafsi, unakasirika, unanuna, unasema wewe Polepole, kwa nini unasema hivyo?
Mimi Humphrey Polepole kwa kweli ni mshukuru kwa maana ameonekana kuwa moja ya vijana majasiri kweli kweli kwenye kizazi hiki, kwa maana amekataa kuitwa chawa, amekubali kutoa maoni binafsi yeye kama yeye, kama mtazamo wake anavyoona kuhusu taifa lake na kuhusu chama chake. Kwa hiyo hilo nampongeza sana sana sana. Na kama kwanza Chama cha Mapinduzi inatakiwa wajitathmini, waone, wasikilize kelele za watu. Wanasema hata saa mbovu kuna wakati inazungumza ukweli, maana watakuwa wamepuuza mtazamo wa Watanzania, watakuwa wamepuuza mtazamo wa wanafalsafa wenye kuona mbali kwamba huku tunakoelekea siku. Of course wana uwezo wa kulazimisha na wakaweza, lakini kwa baadaye kutakuwa na madhara makubwa kama taifa.
Karibu sana.
Asante, asante mwandishi wetu. Mimi kama Mtanzania nipo hapa kwa ajili ya kutoa maoni yangu. Na kama mzalendo wa taifa hili basi sitakuwa nyuma sana kutoa maoni yangu kwenye hili sakata, na ukizingatia kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi kwenye taifa letu. Mwaka wa uchaguzi ni mwaka wa maneno mengi sana. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo hatuwezi kuyakwepa kwenye mwaka wa uchaguzi, na imekuwa hivyo ni kama desturi kwa miaka mingi sana. Kwenye mwaka wa uchaguzi huwa kunakuwa na maneno mengi ya hapa na pale. Wapo wanaobwaga manyanga kama ndugu yetu Humphrey Polepole alivyofanya, lakini pia wapo wengi watangulizi waliowahi kufanya hivyo. Kwenye historia nadhani watu wanaojua jua historia nadhani hivyo havitakuwa vitu vigeni sana. Kwa hiyo hata wakati ndugu yetu Humphrey Polepole anabwaga manyanga akiwa ni balozi wa Tanzania anayewakilisha taifa kule nchini Cuba, halikuwa neno la kushangaza sana. Nafikiri ni jambo la kawaida, ingawa liwashtua wengi ambao pengine ni wageni kwenye mambo ya kisiasa na mustakabali wa taifa letu. Mimi niseme kitu kimoja kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na tunategemea kuona mengi, na nafikiri kinachosababisha hisia inakuwa kali ni kutokana na kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa hasa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa 2025. Kwa maana vipo vyama vinavyoamini kwamba bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi, kwa maana ya no reform no election. Sasa mtu kama Humphrey Polepole anapojitokeza na yeye akatoa msimamo wake na akitoa rai ndani ya chama chake kwamba hawajafuata utaratibu wa kumpata mgombea wao, kwa maana yeye anaamini mgombea anapatikana kwa mchakato. Sasa hilo ndilo linaloibua maswali mengi na hisia za watu wengi, kwa maana sasa kama ni hivyo, yeye anaamini warudi mezani wasahihishe. Lakini pia wale wa no reform no election wao wanaamini hakuna uchaguzi bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Nafikiri hilo ndo linaleta shida kubwa na kuleta kuibua hisia za watu wengi kuelekea kwenye uchaguzi huu wa 2025. Mimi niseme kwamba huu uchaguzi umekuwa na mkanganyiko, kwa maana vyama vinavyotambulika kwenye taifa hili ni viwili, kwa maana ya CCM na Chadema. Sasa unapofika kwenye wakati ambao sasa unaelekea uchaguzi, mwenzio anasema mimi siamini kama kuna uchaguzi bila mabadiliko ya sheria. Mwingine anasema mimi naamini tutatiki Oktoba 2025. Sasa lazima kuna kuwepo na hisia mbalimbali za watu kuhoji, kwa maana uchaguzi kwa maana ndio unaoenda kuamua mustakabali wa taifa letu.
Ndio unaoenda kupatikana kwa viongozi wetu watakaosimamia rasilimali zetu pamoja na kutengeneza michakato yote kwenye taifa letu. Ni viongozi, ni huu uchaguzi ambao tunaelekea. Kwa hiyo lazima unapoelekea kwenye uchaguzi ambao ndio unaenda kutengeneza maslahi mapana ya taifa, kwa watu wenye mitazamo ya mbali lazima waufuatilie kwa ukaribu. Naam. Mimi hilo nilizungumze kwamba hapo huwa kuna vitu viwili kimtazamo wangu, lakini kwamba huwa kuna wakati mwingine huwa kunapatikana kuna maslahi binafsi, wakati mwingine kuna watu ambao kweli wanaona kuna haki imeminywa sehemu fulani. Kwa hiyo hili la kusema kwamba kumekuwa na fukuto, nimesema huu ni mwaka wa uchaguzi na tutegemee mambo ya namna hii kutokea. Kwa mfano 2015 liliwahi kutokea fukuto la namna hii, kwa maana mzee mstaafu kwa maana Edward Ngoyai Lowassa alitoka CCM, nafikiri alikuwa na nguvu kweli kweli, pamoja na wajumbe wakina Sofia Simba wakatoka kweli kweli, wakina Kingunge wakaunga mkono mabadiliko wakitokea CCM. Nafikiri lilikuwa na fukuto kubwa kuliko hili. Nafikiri hili limeletwa linakuwa na nguvu kubwa baada ya, siamini kama Polepole na nguvu kumzidi Edward Ngoyai Lowassa, isipokuwa ni wakati gani amekuja sasa. Ni wakati ambao amekuja ambao watu wengine wanasema no reform no election. Kwa hiyo lazima ionekane kuwa na nguvu kubwa sana. Ndio maana watu wengi wanalifuatilia hili swala kwa ukaribu kuliko kawaida. Cha kwanza mimi niseme kwamba kama taifa tulipofikia peki, lakini pia na kama mtazamo wake alivyouona ndani ya chama chake kwamba sasa tunaelekea kwenye, wao wanaamini amepitishwa mgombea, yeye anasema ametumikia awamu ya tano, kwa maana ya awamu ya Mheshimiwa Magufuli marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Lakini sasa alivyotumikia ule muhula wa mzee Magufuli umekwisha. Sasa yeye anaamini angeruhusu mchakato kwamba watu wakachukua fomu, wakishachukua fomu wakaingizwa kwenye mchujo wa chama kama wanavyoingizwaga wengine, alafu mgombea mmoja akapatikana ambaye atakivusha chama, kwa maana taifa sasa lipo kwenye mkwamo mgumu kweli kweli. Kwa hiyo hilo ndo naloliamini mimi kwamba Humphrey Polepole pengine yuko sahihi, kwa maana kama ukiona jambo linafanyika ambalo halikupendezi ama linakiuka sheria za ndani ya chama ama desturi ya ndani ya chama chako, kwa watu majasiri, kwa watu wazalendo, lazima utasimama na kupaza sauti. Ingawa mimi rai yangu siamini kama anaweza kutoboa, kwa maana nimetoa mfano kwamba walikuwepo wakina Maalim Seif kule Zanzibar, walitokaga CCM wakiwa katibu mkuu kiongozi, akaenda. Wapo wakina Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, wapo wakina tena waziri mkuu mstaafu, yupo wakina mzee Frederick Sumaye waziri mkuu mstaafu, na yeye alitoka CCM akatoa maneno, akaamini mchakato haukufanya vizuri, hawakutendewa haki, wakatoka, lakini dakika za mwisho hawakufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana tunaamini kwamba bila reformu nchi hii, hata mtu akiwa na maono kiasi gani, hawezi, maono yake hayawezi akafanyiwa kazi wala hayawezi yakalisaidia hili taifa. Mimi nafikiri pengine alikuwa anaweka uzio kwa baadhi ya viongozi wengine kama mtazamo wake, lakini mimi ninachokifahamu ni kwamba imekuwa hivyo toka wakati wa, tuseme wakati wa CCM, kwa maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anashika madaraka kwenye taifa hili alipitia akiwa waziri mkuu. Sasa pengine labda hawatamani hilo jambo litokee, lakini mimi naamini historia huwa zinavunjwa. Hata leo milango ya Majaliwa, hata Majaliwa bado anayo nafasi, hata spika wa bunge Job Ndugai ama Dr. Tulia Ackson bado anayo nafasi, akipita kwenye, akifuata utaratibu na chama kikamwamini, atapeperusha bendera. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi kuhusu mtazamo wangu na tunakoelekea kama taifa, kwanza Chama cha Mapinduzi Inatakiwa wajitathmini, waone, wasikilize kelele za watu. Wanasema hata saa mbovu kuna wakati inazungumza ukweli. Kwa hiyo watakapokaa chini wakasikiliza maoni ya watu, wakasikiliza ushauri waliopewa, wana uwezo wa kufanya jambo zuri kwa mustakabali wa taifa letu, na isitoshe ndicho chama tawala. Lakini kama watalazimisha, tutegemee kuona haki za watu zikiendelea kuminywa, tutegemee kuona uchaguzi huu, maana watakuwa wamepuuza mtazamo wa Watanzania, watakuwa wamepuuza mtazamo wa wanafalsafa wenye kuona mbali kwamba huku tunakoelekea siku. Of course wana uwezo wa kulazimisha na wakaweza, lakini kwa baadaye kutakuwa na madhara makubwa kama taifa. Mimi Humphrey Polepole kwa kweli ni mshukuru kwa maana ameonekana kuwa moja ya vijana majasiri kweli kweli kwenye kizazi hiki, kwa maana amekataa kuitwa chawa, amekubali kutoa maoni binafsi yeye kama yeye, kama mtazamo wake anavyoona kuhusu taifa lake na kuhusu chama chake. Kwa hiyo hilo nampongeza sana sana sana. Na kama hakuna mtu aliyemtuma, hakuna kweli ni yeye amesimama, kwa kweli hili mimi nampongeza kwa hii alilolifanya yeye. Kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni ukweli usiopingika hatua tuliyoifikia kama taifa, tusiseme kwa kumung'unya maneno. Yani ukweli ni kwamba taifa lilipofikia kwa miaka hii tunahitaji reformu ya uchaguzi ili kusiwe na malalamiko. Kupitia hili, angalia hata juzi Simba na Yanga walikuwa na mtafaruku kidogo, mwingine anadai vigezo vyake, huyu anadai, lakini baadaye walifuata mchezeshaji, refari walimfuata nje ya nchi, akaja akachezesha, watu wakafungwa, waliofungwa wakafungwa, waliofunga wakafunga, lakini hakukuwepo na malalamiko yoyote, kwa maana mambo yalikuwa shwari na mambo yalikuwa hadharani, kila mtu aliona kwamba kweli wewe umelemewa na umefungwa. Na siamini kwamba hii reform ambayo Chadema wanaililia kwamba itawafeva wao ama kwamba wao watashinda kupitia reform hii. Hapana, mimi naamini reform inapokuja ni kuondoa malalamiko na kuondoa mkwamo wa kitaifa ili taifa lipate kwenda mbele. Naamini kabisa kelele haitakuwepo na taifa litasonga mbele tena kimya kabisa. Sasa tukiingia kwenye taifa la Kenya, wao wa Kenya kuna wakati mwingine ukabila unawaathiri sehemu kubwa sana, lakini ukweli ni kwamba Kenya wamepiga hatua nyingi sana kuliko Tanzania, ingawa sisi tumewahi kupata uhuru kabla yao. Kwa mfano hili wanaloandamana, yule kijana waliyemuua pale Kenya, ilipelekea baadhi ya mapolisi wakakamatwa, wakavuliwa nafasi zao za uaskari, wakapelekwa mahakamani. Lakini pia OCS wa kile kituo unaona moja kwa moja akajiuzuru na yeye akapisha uchunguzi. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Kenya akajiuzuru, unaona, kwa kupisha uchunguzi. Kwa hiyo hizo pia ni hatua kubwa sana ambazo wao wamezipiga kutokana na reformu walioililia. Lakini kwetu hapo ukiangalia mtu akakamatwa ametuhumiwa na hiki ama kile, au ukaona watu wanaajibika. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunahitaji reform ili taifa liweze kuondokana na mambo ya namna hii.